Jumapili imefika, hawa BAWACHA bila sisi kufahamu kikanisa kama wamekuja pale kanisani, kanisa langu kuu hapo. Kwa hiyo waliingia na wameingia kanisani, na ninadhani walisensi kwamba tunatafutwa, tunafuatiliwa, kwa sababu simulizi nilizo na uhakika nazo ni kwamba hawakuingia na mavazi ya Chadema kwenye eneo la kanisa, lakini wameingia wakaenda ufichoni mahali fulani, wakavaa sasa nguo za Chadema na baadaye wakaingia kanisani na wameshiriki ibada vizuri tu. Tuna kanuni moja, haturuhusu sana mambo ya siasa yafanyike kanisani, lakini pia wakati mwingine tunaongozwa na busara na hekima ya hali ya juu. Aliyeongoza ibada siku ile hakusema kabisa kwamba nyinyi mliovaa nguo za Chadema ondokeni hapa. Hapana, hakusema. Na baadaye nilipomuuliza akasema, mimi sikuwa naona vizuri, niliamini ni chama fulani cha kitume, kwa sababu tuna vyama vya kitume ndani ya kanisa Katoliki. Tuna WAWATA wanavaa nguo zao za WAWATA, halafu tuna UWAKA na wenyewe wana nguo zao, tuna Moyo Mtakatifu wa Yesu wana nguo zao, tuna VIWAWA. Kwa hiyo kumbe yeye alipoona wameingia alijua tu ni waumini katika harakati za chama cha kitume. Alishangaa tu sasa baada ya misa wametoka, halafu ghafla wanakutana na mwandishi wa habari ambaye sasa alianza kuwahoji hapo. Na bahati nzuri baadhi ya viongozi walei wa parokia wakaona hiki sio kitu cha kawaida. Wakamfuata baba paroko, akamwambia, baba njoo hapo tusaidie. Na kweli baba alienda kwa hekima ile ile na busara, akaongea nao na akawaambia, hapa sio mahali pake pa kufanyiwa interview. Kwa sababu sisi kimsingi hatuna chama chochote. Sisi waumini wetu ni waumini wa vyama mbalimbali. Lakini inapotokea katika haja ya kutoa hoja, tuliamini kwamba hoja au malalamiko yoyote yale yanayohusu kisiasa au namna gani yangefanyika kwenye ofisi ambayo ni ya Chadema ama ofisi ya BAWACHA. Kwa hiyo padri akazuia, msifanyie hapa mkutano wala mahojiano, hapana. Kwa hiyo mimi nikawa nahangaika pia, huyu mwandishi alipatikanaje? Aliandaliwa? Alijua kwamba kuna BAWACHA ndani humo? Alikuja kukava nini? Na kwa nini akave mambo haya katika eneo la kanisa Katoliki?